Baadhi ya wakazi wa kata ya Parangu iliyopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma ambao wamekutwa wanafanya shughuli za kilimo karibu na chanzo cha maji cha Ngede wamekubali kuacha kuendelea na kilimo katika maeneo hayo, huku wakiahidi kushiriki kukitunza chanzo hicho cha maji. Chanzo hicho kimekumbwa na shughuli za kilimo na viongozi wa serikali ya kata ya Parangu wamewaagiza wananchi hao waache mara moja kufanya shughuli hizo, ambapo wamekubali kuondoka katika maeneo hayo.
Kwa kweli maeneo haya nilikuwa na miliki na nilipewa, yani nimiliki kama niwe nalima kupewa chakula na watoto. Ila sasa kutokana na huu mradi ambao umeingia hapa kuhusu maji kunywa, yani watoto wetu, kwa kweli nipo ridhaa kuacha haya maeneo. Ninaacha kwa moyo razi, kwa maana hata mimi wanangu watafaidika.
Kama elimu tulishatoa sana na kama kuwachukulia hatua tumeshawachukulia sana, isipokuwa ni ubinadamu, kwa sababu wao wanajua tu mtu amesema basi kasema, hatufanyi kitu, lakini sisi huwa tunachukua sheria ndogo ndogo za kijiji kama kadiri inavyopasika.
Kwamba tunapotoa elimu kwa wananchi, wanasiasa inaonekana sasa wanaenda kwa chini chini tena wanaambia wananchi waendelee kufanya shughuli za kilimo kwenye vyanzo vya maji. Ni changamoto kubwa sana, na tunatoa rai kwa hao wanasiasa na hata viongozi wengine ambao wanakuwa na mtazamo hasi kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji.